Topic namba 30, sheria ya mvuto. Leo tuzungumzie sheria ya mvuto. Kulingana na Wikipedia, ni imani ya kiroho ya fikra mpya ambayo inasema kwamba mawazo ya aina yoyote, iwe chanya au hasi, yanaweza kuleta matukio chanya au hasi katika maisha ya mtu. Imani hii inategemea wazo kwamba mawazo na watu wanatokana na nguvu halisi, na nguvu zinazofanana zinaweza kuvutana na hivyo kuboresha mahusiano ya kibinafsi, utajiri na afya. Nilitaka kujadili somo hili leo kwa sababu muda wa Open Mainnet unakaribia na tunahitaji pioneers wote kushirikiana na Pi Core Team ili kufanikisha hili. Mafanikio ya Open Mainnet yatakuwa ni tukio la kihistoria litakalobadilisha dunia yetu. Nakumbuka zaidi ya miaka 20 iliyopita nilipohamia Canada kwa mara ya kwanza, niliwakumbuka sana familia yangu kiasi kwamba nilichukua basi kwenda Chinatown na kutumia $10 kununua kadi ya simu ambayo iliniruhusu tu kuongea nao kwa dakika 10. Leo tunaweza kuwasiliana bure na kwa urahisi. Hii ndiyo sababu Pi Network inaweza kufanikiwa sana, kwa sababu hatuna umbali. Pi Network inahitaji jitihada za pamoja na makubaliano ya pioneers wote. Tunaweza kufanya kazi pamoja na kusaidiana kwa kuwasiliana vizuri. Kwa hivyo, kama pioneers, tunahitaji kuwa wapiganaji na askari halisi ili kupigania mamlaka yetu ambayo italeta bei ya makubaliano haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo, tunahitaji sio tu elimu na kubadilishana bidhaa, bali pia lengo na imani ya pamoja. Tunahitaji kufanya mazoezi ya sheria ya mvuto ili tuweze kufikiria jambo moja na kuwa na lengo moja. Hii itazalisha kiasi kikubwa cha nguvu na kufanya lengo letu kuwa halisi. Nilisikia kutoka kwa baadhi ya pioneers kwamba kuweka lengo letu la Open Mainnet ndani ya huu mwaka kunaweza kuleta masikitiko ikiwa halitafikiwa. Kwa maoni yangu, hii ni fikra ya mtu aliyeshindwa na nina hakika kwamba watu wenye mawazo kama hayo hawawezi kufanikiwa. Wanajeshi wanapoenda vitani, kama watahangaika na kufikiria kuhusu kushindwa, watawezaje kupigana na adui? Sababu ya sisi kujiwekea muda maalum ni kuwathibitishia Pi Core Team kwamba sisi kama pioneers tuko tayari na tuna wajibu wa kushirikiana nao ili kufanikisha Open Mainnet haraka iwezekanavyo. Dr. Nicolas Kokkalis hana uhakika kuhusu sisi, lakini anataka Open Mainnet ifanyike kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo, kama jamii ya GCV, tumejiwekea jukumu la kufanya kazi kwa bidii na kufikia lengo la Open Mainnet. Tunapaswa kuwa na umakini, shauku na kujitolea kufanikisha lengo hili. Nilikuwa wakala wa bima huko California, Marekani. Mwalimu wangu alikuwa mwanamke Mchina ambaye alikuwa na PhD katika takwimu. Aliishi Ujerumani na alikuwa anaongea Kichina na Kijerumani pekee. Alipohamia Marekani na mume wake, hakuweza kufanya lolote kwa sababu hakuwa na uelewa wa Kiingereza. Alikuwa karibu na miaka 50 wakati huo. Hata hivyo, alijiunga na kampuni ya kwanza upya kujifunza Kiingereza. Baada ya miaka 2, alikuwa wakala bora wa mauzo ya binafsi nchini Marekani na aliwaongoza zaidi ya mawakala 10,000. Je, aliwezaje kufikia lengo hili? Alisema kamwe hajawahi kufikia juu ya jambo lolote lisilowezekana. Alisema kwamba alipokuwa na nia ya kufanya kitu, alikuwa na umakini mkubwa na hakuvurugwa na kelele yoyote au changamoto yoyote. Nilikuwa nikihudhuria madarasa yake ya mafunzo na wakati mwingine nilihudhuria vikao vikubwa vya mafunzo vya kitaifa kwa mawakala zaidi ya 10,000. Alisema mume wake alikuwa akimpinga vikali kuhusu kuwa mshauri wa kifedha, lakini ona kilichotokea. Mume wake alianza biashara na marafiki zake na akawekeza pesa nyingi, lakini hakukuwa na kipato kwa miaka 2. Wale washirika wawili waliacha kazi, lakini yeye alilipa fedha zile kwa washirika wawili na kumsaidia mume wake kifedha, jambo ambalo lilimsaidia hatimaye kufanikiwa. Mshauri wangu alishiriki uzoefu wake wa kuhudhuria darasa lililoongozwa na Anthony Robinson, mwandishi maarufu kutoka Marekani, mkufunzi na mzungumzaji. Robinson anajulikana kwa vitabu vyake maarufu na semina, ikiwa ni pamoja na Unlimited Power na Awaken the Giant Within. Wakati wa darasa hilo, Robinson alitoa changamoto kwa washiriki kutembea juu ya makaa ya moto ya giza, akisema kwamba kama wangeweza kufanya hivyo bila hofu, wasingepata majeraha. Ingawa Robinson hakuwalazimisha watu kushiriki, baadhi ya watu walipata majeraha kutokana na jaribio hilo. Hata hivyo, mshauri wangu alitembea bila kupata majeraha yoyote kwa sababu hakuwa na hofu na alijitolea kwa umakini. Tafadhali usijaribu majaribio haya nyumbani, si kila mtu anaweza kufanya hivyo. Hadithi nyingine kutoka kwa historia ya China. Li Guang, jenerali wa nasaba ya Han, alikuwa hodari katika kupanda Sheguang na alikwenda kuwinda. Aliona jiwe kubwa kwenye majani.
Alidhani ni chui na akalipiga mshale. Mshale ulipiga jiwe na kuingia ndani yake. Alipokaribia zaidi aligundua kuwa ilikuwa jiwe. Kwa hivyo Li Guang alipiga jiwe tena, lakini mwishowe alishindwa kupenyeza mshale ndani ya jiwe tena. Sababu ya kushindwa kurudia kupenyeza mshale kwenye jiwe ni kwa sababu alijua kuwa ni jiwe na alifikiri ni jambo lisilowezekana. Hivi ndivyo fahamu zetu zinafanya kazi. Tunapofikiria jambo kuwa haliwezekani, basi litakuwa haliwezekani. Lakini unapowaza kuwa jambo linawezekana na ukajikita kwenye lengo, utashinda. Funzo kuu kutoka kwa hadithi hizi ni kwamba mawazo chanya ni muhimu kwa mafanikio. Ninaamini kabisa kuwa watu wanaowaza kuhusu kushindwa mara nyingi huwa wanashindwa. Zaidi ya hayo, pioneers wanaolalamika na kuwa na mashaka mara kwa mara wanaweza kuzuia mafanikio ya mradi au mpango fulani. Ili kufanikisha matokeo mazuri, napendekeza tuwe na fikra chanya. Nimekuwa nikitumia sheria ya mvuto kwa miaka 10. Mbinu hii imenisaidia kuwa na nguvu nyingi na mwenyewe tija licha ya kuwa na umri wa miaka 55. Nimekuwa na afya nzuri, furaha na kuonekana mdogo kuliko umri wangu kutokana na mtindo wangu wa mawazo chanya. Hakuna kitu kinachoweza kunishusha, hata matusi au mashambulizi kutoka kwa wengine, kwani ninasalia kuwa na lengo langu mwenyewe na kuepuka athari za mawazo hasi. Mawazo yangu chanya yamenifanya nifanikiwe sana. Nimefaulu mitihani migumu kama vile mtihani wa mkaguzi mkuu wa uhasibu wa Canada, mtihani wa mhasibu wa umma Marekani na mtihani wa wakala wa kodi Marekani. Pia nimewahi kushikilia leseni mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ile ya mshauri wa kifedha, na nimewahi kuwa mkurugenzi wa kampuni kubwa ya usafiri Marekani. Ninalala masaa 5 mpaka 6 pekee kwa karibu miaka 2 kwa sababu ya PiNetwork. Pia nakula chakula chepesi sana lakini kinayeyushwa vyema. Nimekuwa mlaji wa mboga mboga kwa miaka 18. PiNetwork ni kitu ambacho kimegusa moyo wangu sana na nimejitolea kikamilifu kuhakikisha tunafikia ushindi wetu wa mwisho. Ninaamini sana katika nguvu ya kuwa na mtazamo wa pamoja na nguvu ya akili na jinsi inaweza kuleta mafanikio kwetu. Tunapoungana na kuwa na lengo moja na mtazamo sahihi, tunaweza kufanikisha mambo makubwa sana. Zaidi ya hayo, nimepitia mwenyewe nguvu ya maombi na naweza kuthibitisha uwezo wake wa kuleta mabadiliko chanya. Sasa nataka kushiriki hadithi kuhusu maji. Mwanasayansi maarufu duniani kutoka Japan, Dr. Masaru Emoto, amewashangaza watu wengi ulimwenguni kwa majaribio yake mengi kuhusu maji katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja. Matokeo ya majaribio haya yametafsiriwa katika lugha nyingi na kuchapishwa katika zaidi ya nchi 70 duniani. Kitabu hiki kilichotafsiriwa kwa Kichina kinaitwa Water Knows the Answer. Dr. Masaru Emoto pia aliwahi kualikwa Umoja wa Mataifa kutoa ripoti maalum yenye mada kwamba kila kitu duniani kinaweza kuwasiliana. Mawazo ya binadamu yanaamua mazingira yanayowazunguka. Mawazo ya binadamu, ikijumuisha maneno yanayozungumzwa na yaliyoandikwa, yana athari kwa maji na yanaweza kuweza matokeo yasiyotarajiwa. Maana yake ni kwamba Dr. Emoto anaamini kuwa mawazo na maneno ya binadamu yana nguvu kubwa ya kuathiri mazingira yetu, hasa maji ambayo yanachukua au kuakisi kile tunachosema au kufikiria. Majaribio haya yalionyesha sio tu kuwa maji yana uwezo wa kuhisi, lakini pia baada ya kupanua majaribio kwa vitu vingine kama vile miti, mpunga na vitu vingine, watu waligundua kuwa navyo pia vina uwezo wa kuhisi. Wataalamu wa fizikia ya quantum walionyesha zaidi kutoka kwa mtazamo wa nadharia ya fizikia kwamba kila kitu kina kazi zinazofanana za kuhisi, kwa sababu nishati ya ulimwengu imeunganishwa na ulimwengu una uhusiano wa kiholografia. Kama vile wazee walivyosema, moyo wa mwanadamu unapokuwa na wazo, mbingu na dunia yote inajua. Nishati nzuri inaweza kuboresha kila kitu kinachokuzunguka na nishati mbaya inaweza kuharibu kila kitu kinachokuzunguka. Animism inamaanisha kuwa kila kitu duniani kina uhai na roho. Hakuna kitu katika milima, mito, ardhi, mimea, miti, samaki au wadudu ambacho hakijaunganishwa kwa karibu na kuhusiana na moyo wa binadamu. Nguvu ya mioyo ya wanadamu inabadilisha ulimwengu. Upendo mkubwa wa wanadamu hauwezi tu kushinda muda bali pia unaweza kushinda nafasi au umbali. Mnamo Julai 25, 2003, Dr. Masaru Emoto aliweka chupa ya maji ya bomba ya Tokyo kwenye dawati lake na kupiga picha hali ya maji ambayo hayakuwa masafi, ambayo inasemekana kuwa yalikuwa ni mabaya sana na yameharibika.
Kisha alifanya juhudi ya kuwasiliana na watu wengi zaidi ya 200 ambao wako mbali sana kwa umbali wa maelfu ya kilomita. Wakati jaribio lilipoanza, watu hawa walielekea upande wa Tokyo na kubariki chupa ya maji iliyokuwa maelfu ya kilomita mbali kwa mawazo mazuri ya upendo na shukrani. Matokeo yake, chupa ya maji ya bomba ya Tokyo ambayo hapo awali yalikuwa mabaya, ilibadilika kabisa na kuunda kioo cha ajabu, yani yalisafika. Kwa mawazo ya wema, matatizo yote yanaweza kutatuliwa. Upendo mkubwa wa wanadamu unavyoweza kushinda sio tu wakati bali pia nafasi. Ripoti hii ya majaribio ilipoonyeshwa katika Umoja wa Mataifa, watazamaji wengi waliguswa na kufikia hatua ya kutokwa na machozi. Kuna matumaini katika dunia hii na kila kitu duniani kinaweza kuishi kwa amani. Sharti ni kwamba mioyo ya watu lazima ibadilike. Kadri mioyo ya watu inavyokuwa mizuri na yenye huruma, na wanadamu wakirudisha maadili na mafunzo yao ya kimaadili, watu wanaamini kabisa kwamba majanga na matatizo yote yanaweza kutatuliwa. Onyesha picha ya kioo cha maji baada ya kuonyesha moyo wa chuki, moyo wa kuwapenda wengine na heshima na upendo. Baada ya kuelewa ujumbe huu hapo juu, tunapaswa kutambua kuwa ninawahimiza pioneers wote waache kupigana, tamaa, chuki, mashambulizi, mashaka, ujinga na kiburi. Tunapaswa kuungana na kuheshimu GCV ya dola 314,159 ili kusaidia pioneers kuelewa thamani halisi ya Pi. Hata kama wako tayari kuuza, tafadhali usinunue Pi yao kutokana na ujinga wao. Badala yake wape fursa ya kubadilisha maisha ya familia zao. Hatuhitaji kumiliki Pi nyingi. Tumebahatika kwa kuchimba kwa miaka mingi na tunazo za kutosha. Hata hivyo, tunapaswa kutumia Pi hizi kusaidia jamii yetu badala ya kufaidika sisi wenyewe pekee. Kwa hiyo, kwa nini tununue Pi nyingi? Ninaamini kwamba kuishi maisha ya kawaida ni jambo lenye kutosheleza sana. Hata kama tuna utajiri, tunapaswa kuutumia kuchangia maendeleo ya nchi yetu kwa manufaa ya watu wa kawaida. Tunaweza kuchangia sarafu zetu za ziada za Pi kwa sababu yenye msingi. Kwa hiyo, ninawahimiza pioneers wote kuwa na moyo wa huruma. Kupigania mafanikio ya Pi Network si tu kwa ajili yetu, bali kwa ajili ya ustawi na amani ya dunia. Mungu awajalie viumbe vyote waepukane na mateso na wapate furaha ya hali ya juu. Ikiwa tutakuwa na moyo huu na kuomba na kufanya kazi kwa bidii, tunaweza kufanikisha lengo letu la Open Mainnet kwa GCV ya dola 314,159. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Kudei. Tukutane katika kipindi kinachofuata.